SEE the African TV. Fresh, fresh news, news. SEE African TV.
Ya kiukweli kabisa, kwanza sijaachana na kumanage. Sijaacha kumanage. Wananiita kocha mchezaji. Ina maana naingia uwanjani mwenyewe na play part yangu, lakini mwisho wa siku vijana na manage na nina vijana wanakuja soon. Sema tuko sasa hivi kwa sababu nimeamua kudili na kazi yangu mimi kama mimi, ndio maana watu wengi wanaona kama nimestop kumanage.
SEE the African TV.
Ya, kwa hiyo nitaendelea kumanage.
Watu wengi hawakujui. Tuambie ni watu gani walipita kwenye mikono yako kabla wewe kuwa meneja maneno ambaye tunakuja kama sasa.
Waliopita ni wengi kweli kweli, wengi wengi wengi. TID, Diamond, Rich Mavoko, Nay wa Mitego kama unavyoona. Bana, na orodha ndefu.
Naomba tuelezee kila
Nilifanya kazi na TID kwa muda mrefu before hajaenda jela mpaka ameenda jela, ametoka, tukaendelea na kazi. Baada ya mawili matatu tukashindana kitabia, nikabwaga, ndo nikaanza kazi na Diamond, nenda kamwambia nitarejea Mbagala. Tukaachana kwa sababu ilikuwa ni management ya watu watatu, mimi, Mark Dennis, Papa Misifa, ilikuwa kwa ujumla wote ilikuwa inaitwa Al Jazeera. Kwa hiyo yeah.
Ilikuwaje kwa Al Jazeera na wasanii wachache?
Al Jazeera kwanza ilianza kama timu ambayo ilikuwa ni jina ambayo ilicreate mtu mmoja anaitwa Papa Misifa. Tulianza na Diamond. Wasanii walikuwepo of course wengi, lakini Diamond ndo alikuwa msanii wa kwanza. Kwa hiyo mimi nilisimama pale kama manager ambaye na distribute mzigo wote kwenye TV na sehemu zingine zote online na wapi na kwenye radio. Kwa hiyo mimi ndo kazi yangu ilikuwa hiyo, kudistribute mizigo au kazi yake Diamond. Kuanzia nenda kamwambie Mbagala
SEE the African TV.
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama vyote hakuvijali, ukona silingani kabisa kwa na wewe.
nitarejea. Baada ya hapo tukaja kushindana kwenye kitu kidogo tu percent. Nikaona ni wabwage wale Al Jazeera. Sikukosana na Diamond of course. Nilikosana na Al Jazeera kama team kutokana na mambo ya percent. Mwisho siku kuna maneno mengi sana, rumors ziliendelea, meneja maneno kaferi, ndio nikamkamata Sam Ukweli, nikaja na nyimbo moja hatari sana, Sina Raha. Nadhani watu wote wanajua kwamba ilisumbua Tanzania nzima.
Kila siku mimi naumia na mawazo, wapi nitapata mke mwema maishani, atanifuta machozi nikasahau nilivyotendwa zamani. Naona kama ngekewa mtoto mzuri kuwa nami maishani, nachomwambia ananielewa, nampenda anapenda, sitomwacha silani.
Hiyo sina raha inamaanisha na kwamba ulikosa raha kwa sababu jamaa alikutenda.
Message send hivyo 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 yani.
SEE the African TV.
Baada ya Sina Raha nikaachia ngoma nyingine inaitwa Hata Kwetu hapo, nadhani hata kwenye video umeniona. Bahati mbaya ni kwamba tu wasanii wengi ambao kidogo wanakuwa na uelewa mchache, sijui niseme ni elimu, tatizo ni nini, wanakuwa na haraka ya kutaka mafanikio. Kwa hiyo Sam Ukweli alipata marafiki wapya, nadhani walimshawishi na ndio mwisho wa siku wakawa wamempotezea maisha yake kwenye mziki. Wamemchukua, wamefanya naye kazi, hakusikika tena.
SEE the African TV.
Nikamshika Rich Mavoko, ndio nikaja na ile ngoma ya inaitwa Silali. Silali nikaachia For Me, ikaleta zengwe kidogo, nikaachia Marry Me, nikalipia video kwa Adam Juma. Baada ya hapo naye wakamshika masikio, tukabwagana. Kuanzia hapo sasa nikaona vijana wananipanda kichwani, alafu naona kama hakuna mtu ambaye anajua mimi lengo langu ni nini.
Sana maneno. Kazi ya meneja ni nini?
Yeah. Kazi ya umeneja ni kuhakikisha unachokifanya, au kama una msanii una manage, kuhakikisha amefikia malengo. Kazi ya meneja ni kuhakikisha msanii nyimbo yake inapigwa kwenye radio, kwenye TV, unahakikisha umemsimamia kama kitu kama video, kulipia studio, mavazi na kuhakikisha ana kasi nzuri. Hiyo ndio kazi kubwa ya meneja.
Unaamini kana kwamba uliwahi kufeli kwenye kazi yako?
Sijawahi kuferi, na ndio maana wasanii wangu wanafanya vizuri mpaka kesho.
Kina nani hao?
Mfano Rich Mavoko, nadhani unajua yuko vizuri. Sam Ukweli naye anarudi yuko vizuri. Diamond ndio huyo, nashukuru Mungu kwamba anazidi kumnyoshea, yuko kimataifa zaidi. Ni msanii ambaye tunaweza tukasema ni international artist.
Kwa hiyo kazi yako ni kuchagua, lakini wenzio ndio unajua kufanya kazi au?
Hapana, hapana. Mi naweza nikasema mi ni zaidi ya Bongo Star Search. Mi ni zaidi ya Bongo Star Search bro. Nasema hivyo kwa nini? Wasanii wangu nawatoa mimi kama mimi from zero to hero. Kwa hiyo kama msanii nimemtoa, Bongo Star Search wanaanzisha, wanafanya audition, wanachagua, wanaenda mikoa yote. Mwisho wa siku wasanii wao hawasikiki kama vile. Wakati mimi mtu mmoja msanii wangu anafanya vizuri. Ni zaidi ya Bongo Star Search. Kwa hiyo
Hasira yako ni kutuma kuimba?
kwanza sio kwamba nilianza kuwa meneja ndio nikakimbilia kuimba. Nilianza kuimba nilivyofika katika maisha ya mziki wa mjini hapa Dar es Salaam, kwa sababu nilikuwa naishi Mwanza. Wakati kule kwetu Mwanza nilikuwa naimba. Nilivyofika Dar es Salaam nikakuta mameneja ni wachache, wasanii ni wengi. Nikaona nijikite kidogo kwenye umeneja ili niweze kusaidia, kwa sababu vipaji vilikuwa ni vingi. Umeona, kwa mtu ambaye anafanya kazi bila iana, bila choyo, anayejua ni nini maana ya kipaji, nini maana ya talent. Mimi nikaamua kuanza kusaidia wasanii, lakini mwisho wa siku naona hakuna msanii ambaye tumeendana naye hivi. Wengi wanakuwa ni watu ambao hawako serious na kazi, na ndio maana meneja maneno nimeamua kurudi kwenye game.
See the African TV. Fresh, fresh news, news.